Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai umeshinda salama salimini. Shukrani sana kujiunga nami kwenye taarifa za KTN Leo. Mimi ni Isha Chidzuga. Kama ilivyo desturi yetu, basi wanahabari wenzangu hii leo wamehakikisha kwamba taarifa zako za leo zinakuwa bora na mufti kabisa. Na miongoni basi mwa wanahabari wenzangu ambao kwa sasa wapo tayari kwa taarifa hizo, tuko naye Franco Otieno aliye katika studio zetu za katikati mwa jiji la Nairobi, ambaye ametuandalia taarifa ya kupigwa marufuku kwa mikutano ya hadhara na idara ya usalama, na vile vile Waziri Mkuu Raila Odinga kusimamisha mikutano yote ambayo walikuwa wamepanga kufanya kote nchini kama kutoa shukurani kwa wale waliowapigia kura wakati wa uchaguzi. Nako mjini Mombasa, msemaji wa kundi lililopigwa marufuku la MRC Omar Mraja atiwa ndani kutokana na madai ya uchochezi na kuzua vurumai. John Juma yupo mjini humo ambapo amewasili tu muda usiokuwa mrefu kutoka eneo la Kwale na yuko na taarifa hiyo kwa kina katika muda usiokuwa mrefu ataweza kutuelezea. Vile vile basi tukielekea eneo la Nyeri, kumbuka hapo kesho basi ni siku ya kuhamishwa rasmi kwa wawakilishi wa wadi kote nchini katika kaunti zote 47. Ndiko naye mmoja wa wawakilishi wa wadi wenye umri mdogo zaidi kutoka eneo la Nyeri, Duncan Gitwanja, mwenye umri wa miaka 23, na hii ndio itakuwa ni kazi yake ya kwanza, kwani amefuzu hivi majuzi tu kutoka chuo kikuu. Haya yote ni baadaye vile vile. Na basi kwa sasa basi moja kwa moja tupate vidokezo vyetu.
Kutoka hapa Nairobi, mimi ni Franco Otieno wa KTN Leo, nitakuwa na kujuza kuhusu masuala ya usalama kwa mujibu wa polisi.
Na kutoka eneo hili la kati tunakujuza ni kwa nini vidimbwi vya samaki vinakauka licha ya kuwa ulikuwa mradi wa serikali. Niite Carol Nderi nikiwa hapa katika kaunti ya Nyeri.
Jina langu ni John Juma nikiwa kaunti ya Kwale, na nitakujuza mengi kuhusu hofu ya wakazi na msako dhidi ya makundi haramu, huku msemaji wa MRC Rashid Mraja akiwa wa kwanza kizimbani.
Na yamkini timu ya taifa Harambee Stars ilipata mapokezi duni nchini Nigeria, na sasa washikadau wameanza kulalama na kuuliza maswali jinsi mambo yalivyokuwa nchini Nigeria. Ni baadhi tu ya habari za michezo ambazo tumezipa kipaumbele katika KTN Michezo baadaye usiku wa leo. Mimi ni Hassan Juma.
Na bila shaka ni taarifa tendeti, lakini moja kwa moja katika taarifa ambazo nazipokea hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kwamba Rais Kibaki ameitisha kikao cha kwanza cha bunge la 11 na baraza la seneti. Kikao hiki kitafanyika Alhamisi tarehe 28 mwezi huu wa Machi. Kupitia taarifa ya Rais PPS, kikao hicho cha kwanza cha bunge la 9 kitafanyika katika majengo ya bunge saa 3 asubuhi. Kibaki pia ameitisha kikao cha kwanza cha baraza la seneti kitakachofanyika katika jumba la mikutano la KICC saa 3 asubuhi siku hiyo ya Alhamisi. Makarani wa bunge na baraza hilo la seneti sasa wamewataka wale wote wanaotaka kuwania nyadhifa za spika kutuma maombi yao rasmi. Bila shaka taarifa hiyo itaileta kwa kina katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Tunafungua taarifa za leo za KTN Leo kwa marufuku ya polisi dhidi ya mikusanyiko ya siasa, wakati huu mahakama ya juu ikiendelea na kesi ya kupinga ushindi wa rais mteule Uhuru Kenyatta. Kufuatia marufuku hayo, Waziri Mkuu Raila Odinga amefutilia mbali mkutano aliyekuwa ameandaa kote nchini kuwapa shukurani waliopigia kura muungano wa CORD. Franco Otieno anazo habari hizo kwa kina.
Hivi punde kumekuwepo na manu.
Kaimu msemaji wa huduma ya polisi kwa taifa Masud Mwinyi aliwasilisha ujumbe wa inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo unaosema kwamba mikusanyiko inayofanywa kuendeleza dhana zozote za siasa ni marufuku kwa sasa. Ni kutokana na mikusanyiko kama hii tuliyoweza kunasa hapa karibu na mahakama ya juu, ambayo polisi sasa inasisitiza kwamba wananchi hawa hawaruhusiwi kuwa hapa tena.
If the Bunge have to do their business, then our city is big enough, they can do that from as far away as possible, as long as they are able to deal with their issues. Again, what we are saying is that whatever they do, their utterances, their conduct and behavior should in no way indicate that they are out there to elicit emotions or a certain way of thinking or even undermining maybe the tranquility of the people.
Viongozi wa makanisa nchini hii leo wameongeza sauti zao kwenye wito huo.
Tunapongeza pia wanasiasa, hasa wale wakubwa, Kwa vile walikubalia vile waliahidi wa Kenya kabla ya uchaguzi kuwa ikiwa hawataridhika na matokeo ya uchaguzi hawataitisha mass action, lakini wataweza kupeleka kesi zao kotini ndio waweze kutafuta haki. Na tunawauliza vile tu wamefanya na ambao tunapongeza, waweze kuhimiza wafuasi wao wafuate sheria.
We call upon all political parties, all coalitions, to give Supreme Court time and peace that they desire at this moment so that they can effectively take up their responsibility.
Jana Baraza la Taifa kuhusu Usalama nchini lilifanya mkutano maalum na kupitisha kwamba mikutano ya hadhara kwa sasa sharti isitishwe. Na hii leo Waziri Mkuu Raila Odinga amesema amefutilia mbali mikutano aliyokuwa ameandaa kote nchini kuwatolea shukrani wafuasi wa CORD waliopigia kura katika uchaguzi mkuu uliopita ili kusubiri uamuzi wa mahakama ya juu.
As a result of the ruling by the Supreme Court yesterday, they had already sent message across the country that we are not going to have these rallies.
Wananchi wenye misimamo mikali ya siasa wana mazoea ya kukusanyika hapa mkabala wa mahakama ya juu mchana hadi jioni, wakipiga gumzo juu ya matukio ya siasa nchini. Mada kuu inayosikika kwa sasa kwenye midahalo yao ni juu ya kesi ya CORD dhidi ya Jubilee kwenye pingamizi la Waziri Mkuu Raila Odinga juu ya IEBC kumtangaza Uhuru Kenyatta kuwa mshindi wa urais. Pamoja na kwamba katiba inawaruhusu wananchi kuwa na haki ya kukusanyika na kufanya mihadhara mbalimbali, mikutano ya sasa polisi wanasema kwamba lazima izingatie usalama na utangamano wa nchi kwa ujumla. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Tukielekea mkoani Pwani, msemaji wa vuguvugu la Mombasa Republican Council Rashid Mraja alikamatwa hapo jana katika mpaka wa Kenya na Tanzania Lungalunga. Amefunguliwa mashtaka ya uchochezi na kushiriki ulaji viapo haramu katika mkutano haramu. Mraja amekanusha mashtaka dhidi yake na atazidi kuzuiliwa rumande baada ya kunyimwa dhamana. Tunaungana na mwanahabari wetu moja kwa moja akiwa mjini Mombasa kwa mengi yaliyojiri kufuatia kukamatwa kwa Rashid Mraja. John Juma ameshinda mchana mzima Kwale, hali ilikuwa vipi? John Juma, tueleze mambo yako vipi kutoka Kwale?
Asante sana Isha Chidzuga. Mchana kutwa nimeshinda Kwale baada ya msemaji wa vuguvugu la Mombasa Republican Council Rashid Mraja kushikwa hapo jana mwendo wa saa 1 na akazuiliwa katika kituo cha polisi Lungalunga. Asubuhi akafikishwa katika kituo cha polisi cha Diani alikozuiliwa hadi mwendo wa saa 10 akihojiwa kabla ya kufikishwa katika mahakama ya Kwale. Katika mahakama ya Kwale, Rashid Mraja alifunguliwa shtaka kuu la kushiriki ulaji kiapo haramu ambapo lililenga kutekeleza visa zaidi vya uhalifu katika maeneo ya Pwani. Hakika Rashid Mraja amekanusha shtaka hilo, na japo aliomba kuachiliwa huru kwa dhamana, hakimu mkuu Bi Elizabeth Macharia alikataa kumpa dhamana kwa madai kwamba anakabiliwa na shtaka kama hilo katika mahakama ya Mombasa, na pia kuachiliwa kwake huru kungalivuruga investigations kunradhi, ambayo inaendelea kwa sasa hivi, na pia labda mengi yangalifanyika ambayo si vyema. Ndiposa sasa hivi angali anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Diani. Tulipozungumza na Mraja hapo awali, aliweza kutuambia kwamba yeye alishikwa si akitoka Tanzania wala hakuvuka mpaka, bali alikamatwa akitoka Vanga, na kwamba kudaiwa kwamba kundi la MRC ndilo limehusika katika misururu ya mashambulizi ambayo yamehusishwa hapa Pwani ni uongo, na nataka vyombo vya usalama kuchunguza kwa makini. Je, ni makundi yepi yanazua visa vya mauaji wa nyumba kuteketezwa moto na watu kukatwa katwa kikatili, mauaji ambayo yameshtumiwa na hata mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, viongozi katika Pwani, na ni masaibu ambayo yameacha wakazi wakiishi kwa hofu, hasa nazungumzia vijiji vya Maluvamba, Tiribe, maeneo ya Matuga katika kaunti ya Kwale. Ndivyo hali ambavyo imekuwa, na sasa hivi Wakazi katika maeneo hayo, ukweli ni kwamba wanaishi katika hofu kuu baada ya watu 7 kuuawa kwa kukatwakatwa vibaya sana kikatili, na tunaambiwa kwamba wengi wao hupiga kambi katika shule ili angalau kama ni kufa wafe wengi. Wanasema kufa wengi ni harusi kuliko kufa mmoja, ambapo watapatwa ndani ya nyumba zao. Hali kadhalika maafisa wa polisi tuliozungumza nao wanasema kwamba wameimarisha msako mkali dhidi ya makundi yote haramu hapa Pwani, na haswa pia wanalenga baadhi ya viongozi wao, na vuguvugu la MRC likiwa limetambuliwa kuwa miongoni mwa makundi hayo haramu, basi viongozi wao ni miongoni mwa wale ambao wanasakwa. Ndivyo hali ilivyokuwa, na sasa hivi Mraja, msemaji wa MRC, angali kizuizini, kesi yake ikiratibiwa kutajwa tarehe 4 kisha kusikizwa tarehe 12 Aprili. Kutoka kwangu hapa Mombasa, sina budi kukuregesha moja kwa moja hadi Nairobi kwa Isha Chidzuga.
Naam, asante sana mwenzangu John Juma kwa taarifa hiyo. Bila shaka Wakenya wasubiri kwa hamu kuona mkondo wa sheria utakwenda vipi na haswa haki kutendeka kwa sasa kwa wale ambao waliweza kupoteza familia zao kinyama. Basi hii leo orodha rasmi ya wabunge maalum imeweza kusajiliwa na kuwekwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini, na ni wazi kwamba zaidi ya wanawake 10 wameweza kuorodheshwa ambao wameteuliwa kama maseneta maalum watachukua nyadhifa hizo mara tu bunge litakapoapishwa. Basi najiunga naye mwenzangu Mwashirima Kapombe katika upande wa pili wa studio ambapo ametuandalia orodha hiyo kwa ukamilifu na ni vyama vipi vimechagua kina nani na wawakilishi wapi katika viti hivyo maalum. Kapombe, uwanja ni wako.
Asante sana Mwanaisha Chidzuga kutoka upande mwingine wa studio. Hapa niko na orodha ya wale watu ambao wameteuliwa na tume ya wale ambao wameidhinishwa na tume ya IEBC ambao waliteuliwa na vyama mbalimbali. Na tutaanza na wabunge maalum kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa. Na hapa kwa wabunge maalum katika chama cha ODM, Oburu Odinga, Isaac Mwaura na Suleka Hassan Juma ndio wameteuliwa na ODM. Kama unaweza kumbuka, Oburu Odinga ni alikuwa na azma ya kuwania kiti cha ugavana katika jimbo la Siaya, lakini hayo hayakuwezekana. Na pia Isaac Mwaura ni mwingine ambaye ni mbunge wa kwanza mwenye ulemavu wa ngozi kuteuliwa katika bunge. Tukirudi nyuma katika chama cha TNA, walioteuliwa katika chama cha TNA ni Amina Abdalla, Johnson Sakaja na Janet Teia. Johnson Sakaja, ukikumbuka kuwa yeye ndiye mwenyekiti wa chama cha TNA. Na sasa tukirejea nyuma tena katika bunge la Senate kuna vile viti maalum vya uteuzi ambapo kwa wanawake ODM imeweza kuwateua Janet Ongera, Elizabeth Ongoro, Halima Abdile Mohamud na Dr. Agnes Nzani. Ukikumbuka Elizabeth Ongoro ni mwingine ambaye alikuwa na azma ya kuwania kiti cha useneta katika jimbo la Nairobi, lakini hapo kulikuwa na mzozo wakati wa kura ya mchujo na tiketi hiyo ilipewa Margaret Wanjiru ambaye alikuwa mbunge wa Starehe. Na tukirejea nyuma katika chama cha TNA, walioteuliwa wanawake ni Beth Mugo aliyekuwa waziri wa afya, Emma Gertrude Naisula Lesuuda ambaye alikuwa mwanahabari wa kituo cha habari cha KBC na Joy Adhiambo Ngwendo. Tukirudi nyuma tena, kuna vile viti maalum ambavyo vimetengewa vijana na walemavu, na katika vijana wale ambao wameteuliwa ni Kanainza Nyongesa Daisy kutoka chama cha ODM na Hosea Onchwangi wa chama cha TNA. Na tukirejea nyuma tena kwa vile viti maalum kwa walemavu waliochaguliwa ni Linet Kemunto Nyakeriga wa TNA na Harold Kimunge Kipchumba wa ODM. Ni hayo tu kutoka upande huu na kurejesha kwake Mwanaisha Chidzuga katika upande wa pili wa studio.
Naam, asante sana mwenzangu Mwashirima Kapombe kwa taarifa hiyo. Bila shaka ni taarifa njema, kwani kutakuwa na wanawake 19 katika bunge hili la 11, ikiwa idadi imeongezeka ikilinganishwa na ile ya vikao vya bunge vya awali. Basi kumbuka hapo kesho maandalizi ya sherehe ya kuapishwa kwa Kwa wawakilishi wa serikali za kaunti kote nchini yamenoga kabla ya sherehe hizo kufanyika hapo kesho. Huko Nyeri, wafanyakazi walionekana na wakitayarisha afisi hizo na kuhakikisha kuwa mambo yote yako shwari. Kwa mujibu wa mwakilishi kutoka serikali ya kaunti ya Nyeri, Dennis Omangi, kifaa cha kuashiria mamlaka ya bunge almaarufu kama MIS tayari kimefika, na hii ni ishara kuwa serikali za kaunti zina mamlaka ya tosha kuunda sera za kuwafaidi wakazi wake. Afisi za baraza zitatumika kama jengo la bunge la Nyeri na afisi za manispaa ya Nyeri zitatumika kama afisi ya gavana wa kaunti. Mmoja basi wa wale ambao watakuwa wanaapishwa hapo kesho ni Duncan Gitwanja ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Mukurweini. Naam, Duncan, unanipokea vizuri?
Nakupata.
Bila shaka wewe ni mmoja wa vijana wadogo sana ambao wameweza kuteuliwa katika nafasi hiyo ya kuwa wakilishi wa wadi. Je, umejiandaa vipi hapo kesho ili uweze kuapishwa na kutekeleza majukumu yako?
Kesho nimejiandaa vyema. Leo tulikuwa katika rehearsal, kwa hivyo kesho tuko tayari kuingia katika serikali ya kaunti na kuapishwa kesho.
Naam. Bila shaka hii ndio kazi yako ya kwanza, kwani umefuzu hivi majuzi tu katika chuo kikuu. Je, utawahakikishia vipi wenyeji kwamba utaweza kutekeleza majukumu yako bila wasiwasi wote, licha ya kwamba huna uzoefu katika masuala ya utenda wa kazi?
Na wahakikishia wenyeji kwamba wanipatie kazi kutoka chuo kikuu nilipotoka kule Kenya Polytechnic University College, USA ikiitwa hivyo siku hizi ni Technical University of Kenya. Na hakikisha kwamba mimi sina ile experience, lakini na zile akili za kufanya kazi na kuwafanyia kazi mzuri kwa miaka 5. Kwa hivyo watu wa Kabaru Ward wamenipa kazi, mimi nitaifanya kwa bidii sana.
Je, ni hatua ipi utachukua ya kwanza mara tu utakapoapishwa hapo kesho?
Mara tu watu wa Kabaru Ward shida yao kubwa sana ni barabara. Zile barabara zao hazipitiki hata kiasi. Kwa hivyo ile mvua ikinyesha, wale watu wako na mazao mingi sana kutoka Warazo Jet, Kimahori pale wanalima, lakini mazao yao hayawezi toka. Kwa hivyo barabara ni kitu ya kwanza kuangalia katika serikali ya kaunti.
Naam, asante sana Duncan Gitwanji kwa majadiliano hayo. Bila shaka tutakuwa tunasubiri kuona vile utakavyotekeleza wajibu wako, kwani wengi wanasema vijana mara nyingi hushindwa kutekeleza, lakini wewe kijana wa miaka 23, bila shaka Kenya nzima itakuwa inasubiri kuona ni vipi utaweza kutekeleza wajibu wako na kuweka sifa juu zaidi kwa vijana chipukizi kama wewe ambao pengine wangetaka siku moja kujihusisha katika siasa kama wewe. Tukisalia huko huko Nyeri, uvuvi wa samaki ni jambo ambalo wengi hawalifahamu mkoa wa Kati, lakini serikali imekuwa na nia ya kuwafunza wakazi wa eneo hili njia mbadala za kutega uchumi. Miradi ya uvuvi wa samaki ilibuniwa katika eneo la Kati katika mwaka 2009 na hadi leo ni hatua zipi zimepigwa? Mwanahabari wetu Carol Nderi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Uvuvi wa samaki katika eneo la kati unaweza kutajwa kama njia geni ya kupanua na kuboresha vitega uchumi, hususan baada ya serikali kubuni mradi huu katika mwaka 2009 chini ya mpango wa kuupiga jeki uchumi maarufu kama Economic Stimulus Package. Na japo tangu enzi zile ulaji wa samaki haujatambulika sana katika eneo hili la kati, mtindo umebadilika na wengi sasa wanafurahia kitoweo cha samaki. Katika mradi huo, wakulima 300 katika kila eneo bunge walipokea ufadhili kutoka kwa serikali katika maeneo bunge 29 ndani ya eneo la kati.
They were being given feeds that was enough to push them for one production cycle.
Vidimbwi vimekauka. Mtazamaji, mradi huu ulianzishwa ili kuwafaidi wakazi wa kaunti hii ya Nyeri. Na basi ni jambo la fedheha mno kuwa kidimbwi hiki cha samaki tayari kimekauka kama unavyotizama. Na basi wale waliotwikwa jukumu la kuhakikisha kuwa mradi huu unaendelezwa, je, wako wapi na wana yepi ya kusema?
The government can't run somebody's business. Because as I said, the program is meant to generate interest in people so that they do fish farming as a business.
Samaki 1,000 walipewa kwa kila mkulima na shilingi 25,000 kutumika katika uchimbaji wa kidimbwi kimoja. Na itakuwa heri iwapo waliotwikwa jukumu hilo watafanya hima kuhakikisha kuwa uvuvi wa samaki katika eneo la kati unainuliwa. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Na asante sana Nderi kwa taarifa hii. Basi napumzika kidogo, lakini tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kimbaka. Hiki ni kichokoa meno. Mfano katika sentensi: Fatuma alitumia kimbaka kuondoa vipande vya nyama vilivyokuwa vimekwama kwenye meno yake.
Naam, karibu tena katika safu ya biashara ambapo wakulima sasa watapata afueni baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 2.7 kuwanunulia mbolea zaidi msimu huu wa upanzi. Wakulima ambao pia walikuwa wangali kulipwa fedha zao na serikali watapata kulipwa mara moja. Naibu Rais mteule William Ruto amethibitisha haya baada ya kupokea taarifa kuhusu maandalizi ya shughuli za upanzi nchini. Victoria Amunga na taarifa hiyo kwa kina.
Tangu msimu wa upanzi nchini ulipoanza, wakulima wamekuwa wakilalamikia upungufu wa mbolea, huku wachache wanaofanikiwa kuipata wakilalamikia kulipia zaidi gharama ya mbolea hiyo. Mahangaiko haya ya wakulima yanasemekana kuchochewa zaidi na masaibu ya bodi ya nafaka na mazao nchini NCPB, ambayo akaunti zake zimesimamishwa kutokana na kesi mahakamani. Lakini sasa serikali imejitoa kimasomaso kuwapa afueni wakulima. Kiasi cha bilioni 2.7 zimetolewa kununua mbolea inayohitajika kwa upanzi wiki ijayo. Kando na hayo, wakulima ambao walikuwa bado kulipwa fedha zao zaidi ya shilingi milioni 390 watalipwa juma lijalo.
Tuko na good news kwa wakulima wetu. Kwanza kabisa, wakulima wote ambao hawajalipwa zaidi ya milioni 390, tayari Wizara ya Special Programs imefanya mpango kulipa pesa hizo kufikia wiki ijayo. Kila mkulima atakuwa amelipa pesa zake.
Aidha, kampuni ya Kenya Seed imeagizwa kuuza mbegu zake kwa bei ya awali, wala sio bei mpya ambayo ni ongezeko la 30% ya bei ya kawaida.
Serikali imetoa mwongozo ya kwamba Kenya Seed Company iuze mbolea kwa bei waliouza mwaka uliopita.
Wito sasa umetolewa kwa wakulima nchini kukaza kamba katika kuandaa mashamba yao kwa upanzi. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Na bila shaka ni habari njema kwa wakulima. Moja kwa moja basi tuone vile mambo yalivyokuwa katika soko la hisa na la fedha la Nairobi. Naam, karibu katika safu ya spoti ambapo shirikisho la soka nchini limeshtaki shirikisho la soka la Nigeria baada ya mapokezi duni, huku ubalozi wa Kenya nchini Nigeria ukiandaa vikao na wizara ya michezo ya Nigeria. Kamishna wa michezo Gordon Oluoch ametumwa Nigeria kuwa na kikosi cha Kenya kinachotarajiwa kuchuana na Nigeria siku ya Jumamosi.
Ndio baadhi ya picha Wakenya waliamka nazo za timu ya taifa Harambee Stars, kuwa wakisalia kama timu isokuwa na hadhi yoyote. Bila uwanja wa mazoezi, wakasalia kufanya mazoezi katika vijibarabara vya vumbi katika kitongoji kimoja jijini Lagos. Ni picha zilizoacha Wakenya domo wazi na kukatakata maini. Mwenyekiti wa soka nchini Sam Nyamweya naye akavunja mbarika.
They were looking for a ground to train. They were not given any ground to train. They were very frustrated. When it came to food, our boys were not even able to get good food yesterday. I have raised that matter with the Federation and CAF and also FIFA.
Kocha Adel Amrouche aliyepiga guu barani adaiwa amekerwa sana mapokezi haya duni, na Nyamweya amefoka kwamba hali hii haifai kwa timu ya taifa.
It's also very interesting that he's a very junior officer who has been communicating to us, not the president of the federation. Very junior officer. He's talking that I've been directed, you remember? I've been directed to tell you this and that. I've been directed to do this and that. We have been communicating. And number two, we have also been communicating to our
La kuchukiza ni kwamba shirikisho la soka nchini FKF limekuwa likiwasiliana wenzao kutoka Nigeria. Lakini ikawaje hali hii ikawa hivi ilhali Kenya ina ubalozi nchini humo? Ni nani aliyezembea katika utendakazi wake? Kulingana na sheria za FIFA, nchi andalizi inapaswa kushughulikia nchi jirani kila wakati imetua nchini mwao. Serikali ya Kenya adaiwa kukerwa na hali hii na sasa imetuma kamishna wa michezo Gordon Oluoch kuhakikisha kwamba timu hii imewekwa katika hali nzuri. Balozi wa Kenya nchini Nigeria aliingilia kati mzozo huu kuwa akiandaa kikao na waziri wa michezo wa Nigeria. Bila shaka macho yote yatakuwa kwa Nigeria kuona iwapo huu jirani wao utaachiliwa tu pasi na kukaripiwa na shirikisho la soka duniani FIFA na barani. Hassan Juma, KTN Michezo.
Bila shaka tunatumai tatizo hilo litaweza kutatuliwa haraka iwezekanavyo, kwani mechi hiyo ni siku ya Jumamosi na wachezaji wote wanastahili kuwa katika hali njema. Huenda vigogo wa ligi ya Uingereza Arsenal na vijana wa Pep Guardiola mwishoni wa msimu huu Bayern Munich kuzuru Kenya kwa dimba la Kenya Magic. Shirikisho la soka nchini FKF pamoja na kampuni ya Openside ilizindua uhusiano wao hii leo na kutoa habari hizi njema kwa Wakenya. Timu hizi mbili hazikutajwa huku zikitarajiwa kutajwa hadharani mwezi ujao. Mchuano huu kati ya vigogo hawa wawili utaandaliwa kati ya uga wa Moi Sports Center Kasarani, huku mashabiki wakitozwa ada ambayo haitakuwa ghali mno.
This important occasion this morning, and I might
In our discussions over the past few months, there's been a process of educating the leading European clubs that they can come to Kenya, the facilities are in place. It's a secure environment, politically, infrastructure's in place, it's safe for them to come. We also need teams that are, to be blunt, going to sell broadcast. We need interest globally in this event. So there is a balance to have between what we're willing to pay and what we can raise from the revenues from having the appropriate.
It's not possible to mention the clubs now. So don't ask which are these clubs because of the confidentiality clause. When you are negotiating with the Premier League clubs, and you don't, if you do, they will be very disappointed. That one will be mentioned, as our brother said, in about 4 weeks' time. In 4 weeks' time.
Na mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo ya spoti tunakamilisha taarifa zetu za KTN leo Alhamisi hii. Mimi ni Isha Chidzuga, tukutane tena hapo kesho mwendo wa saa 1 kamili na kutakia usiku mwema. Kwa heri kwa sasa.